Mimi naitwa Arbogasti Kajungu, ni meneja wakala wa vipimo mkoa wa Mbeya. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa wauzaji wa gesi za majumbani, gesi za kupikia yani LPG, walioko katika mkoa wetu wa Mbeya. Lengo la kufanya mafunzo haya ni kutaka kuwaelimisha wadau katika sekta ya gesi ya kupikia mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika biashara ya gesi ya kupikia. Na hapa tumewaita wafanyabiashara wakubwa na wale wadogo. Na matarajio yetu ni kwamba tunawapitisha kwenye matakwa ya kisheria. Kwa mfano, tuna sheria ambayo inadhibiti masuala ya vipimo ambayo ni sheria ya vipimo sura namba 340 mapitio ya mwaka 2002. Katika ile sheria imetaka kwamba bidhaa zote zilizofungashwa ikiwemo hii gesi ambayo imefungashwa kwenye mitungi ni lazima iuzwe kwa uzito ule au kwa vipimo ambavyo vimeandikwa kwenye kile kifungashio, na kwa maana ya gesi basi ile ambayo imeandikwa kwenye mtungi, yani gross weight, ambayo ni uzito wa mtungi pamoja na gesi iliyomo ndani. Lakini vile vile tunataka kuwafundisha umuhimu wa kuwa na mizani katika eneo la kuuzia kwenye store zile, kwa sababu pale kwenye point of sale mtu anapochukua mtungi umeandikwa, lakini hajui kama kile alichobeba kimo ndio chanzo cha malalamiko. Kwa hiyo tumegundua kwamba kwa mkoa wa Mbeya wengi wauzaji wa mwisho wale ambao ni retailers hawana mizani, na kukosa kwa mizani basi inaweza kuwa ndo chanzo cha gesi kuwa na malalamiko kwamba haitimii. Lakini katika mafunzo haya tumeona kwamba hizi taasisi za udhibiti zinafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu. Sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na EWURA. Kwa hiyo tumewaalika EWURA kanda ya Nyanda za Juu Kusini huku kwa ajili ya kusaidiana katika kutoa elimu, kwa sababu utaona kwamba wao nao wana sehemu yao katika kuhakikisha hii biashara ya gesi kwenye mitungi inafanyika kwa mujibu wa kanuni na sheria na taratibu zilizopo. Na mojawapo ni kwamba wao wana regulate ni nani afanye biashara ya kuuza mitungi ya gesi na kwa utaratibu gani. Kwa hiyo utaona kwamba changamoto ambayo tunaiona nyingine ni kwamba gesi kwenye mitungi inauzwa kiholela. Unakuta mtu ana duka lake la biashara nyingine, lakini pale kaweka mitungi mitatu, na ile mitatu unakuta kila mtungi ni kampuni yake. Ukimuuliza mizani anakwambia mimi mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo utaona hapa EWURA wana sehemu yao kubwa kwamba vigezo vile vya kuruhusiwa kuuza ile gesi, je, vinafuatwa? Kwa hiyo ndio maana tuko hapa tunaendelea kujadiliana na tunaamini kwamba tutatoka na maazimio ambayo yatatusaidia sasa kwenda kwa pamoja badala ya kutumia sana sheria kuliko kuwaelimisha ili waelewe wajibu wao.